Na hata akupiganie. Masaa hii nataka kuombea watu, lakini leo nasikia Roho wa Mungu akiniambia nivunje spirit ya rejection ama spirit ya kupigwa bure. Kuna watu wako na roho ya kupigwa, kuonewa. Unapata ya kwamba unaonewa kazini, unaonewa kwa ndoa, unaonewa hata kwa barabara. Yaani watu wanakuonea bure. Unaona tu hata mtu anatoka from nowhere, kuchukiwa tu, kuchukiwa tu, spirit ya kuchukiwa. Biblia yasema katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 12 mstari wake wa 9 inasema namna hii: Yesu akaondoka mahali hapo akaingia katika sinagogi. Huku ilikuwepo mtu aliyepooza mkono. Wakitafuta sababu ya kumshtaki Yesu, wakamuuliza, je, ni halali kuponya siku ya Sabato? Tunaruka, kitabu ni Mathayo 12, tunaruka tunaenda 13. Ndipo akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Akaunyoosha na akaponywa, akawa mzima kama ule mwingine. Lakini Mafarisayo wakatoka nje, wakafanya shauri mbaya juu yake, jinsi watakavyoweza kumuua. Licha kwamba Yesu alitenda jambo jema, licha kwamba Yesu aliponya mtu aliyekuwa amepooza mkono, alikuwa na stroke ya pande moja, lakini wale Mafarisayo ambayo walikuwa pale hawakufurahishwa na hilo jambo, bado waliendelea na mipango yao ya kutaka kumuua Yesu. Nisikize kwa makini, kuna watu hawatageuka, hakuna siku watageuka wawe marafiki. Kuna siku, hakuna siku fisi na kondoo wataishi katika zizi moja. Kuna watu hata ukiwapenda namna gani watakuchukia tu. Kuna watu hata ukiwapatia ugali na mboga na kabichi na nyama watakuchukia tu. Kuna watu hata ukitoa nguo zako za mwili watakuchukia tu. Kuna watu ambao wako duniani hata kama utatenda mema kwao wataendelea kukuchukia. Na kuna watu wako dunia hii ambao watakupenda tu, hata kama hautawatendea mema wao watakupenda. Nisikize nikwambie, hauwezi furahisha watu wote duniani. Kuna watu tu watakupenda maisha yako yote, na kuna watu watakuchukia maisha yako yote. Yesu aliwapatia mikate, Yesu aliwapatia kila kitu, aliwaponya wagonjwa, Yesu alifufua waliokuwa wamekufa. Lakini watu walisema kwa sauti, tufunguliwe wezi, tufunguliwe marapist, tufunguliwe watu waliokuwa wanavunja maduka yetu, tufunguliwe hawa watu, na Yesu asulubiwe. Nisikize kwa makini. Rose Muhando akaimba akasema wanadamu hawabebeki. Kuna watu tu watakuchukia. Lakini pia nisikize kwa makini, pande ile ingine kuna watu wako tayari na mikono miwili, wako tayari kukupenda. Watu wako aina tatu duniani. Watu wako aina tatu duniani. Kuna watu wanafananishwa na matawi ya miti. Watu aina ya matawi ya miti ni watu watakuja kwa maisha yako, watakuwa wazuri, watakuwa warembo, watarembesha miti, matawi yanarembesha miti. Kwa hivyo hao watakuja kwa maisha yako, watapendeza miti kwa muda mrefu mfupi, watakupenda kwa muda mfupi, watakusifu kwa muda mfupi. Lakini ukiangalia mti, kuna wakati hiyo matawi inamwagikaga. Na pia marafiki, kuna wakati marafiki fulani lazima wataondoka kwa maisha yako, hata kama utawapea nini, hawatakuwa na wewe, na wakati wa shida wataondoka. Na kuna watu aina namba 2, watu aina 2 ama part 2. Hawa ni wale wanakuwa kama branches. Hawa watu ni wale wanakaa na wewe kabisa, watakaa na wewe kitambo kidogo, watakaa na wewe muda fulani, watakaa na wewe hata kama ni miaka 3, lakini kuna siku ya masiku wataondoka. Lakini kuna watu ambaye wanaitwa mizizi. Hawa wataishi na wewe kufa kuzikana. Na sometimes mizizi hawaonekanagi, maana mizizi inakuwaga chini ya mchanga. Sana sana unaona matawi, lakini matawi kuna siku yataondoka. Branches kuna siku itaondoka, lakini mizizi itabaki. Ninakuombea kama mimi nabii ya kwamba kama huyo boyfriend ni matawi aondoke mapema mapema, kama huyo girlfriend ni matawi aondoke mapema mapema, na Mungu akupatie mizizi, watu watakao kusupport. Mizizi wanakaaga na wewe, na mizizi wanakaaga na miti.
Hao ndio wana supply maji, hao ndio wana supply chakula kwa miti, na ile miti inaendelea kuwa kubwa. Nisikize kwa makini, kuna watu wanakuja ambao wanakuwa ni msaada kwa maisha yako, ambayo wanakuwa supporter kwa maisha yako, licha kwamba utaitwa mchawi, licha kwamba watu watakupiga vita, licha kwamba utafanya makosa gani, lakini hawa watu wataishi na wewe. They are going to stay with you, they are going to stick with you. Biblia inasema namna hii katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wake wa 9 ya kwamba Yesu akaingia hekaluni akaponya mtu aliyekuwa ameparalyze pande moja, lakini wale Masadukayo na Mafarisayo bado waliendelea na operation yao ya kutaka kumwangamiza Yesu. Yesu alikuwa na wao katika kila mahali, aliwapatia chakula, aliwafufua wafu, lakini still walisema asulubiwe na Barnaba aachiliwe. Nisikize mpendwa, kuna watu hawatakupenda. Nguruwe inafurahia sana ikiwa kwa matope inacheza. Hata ukitaka kupigana na hiyo nguruwe kwa matope, wanga inafurahi sana kwa sababu iko katika territory yake. Kwa hivyo nguruwe inafurahia kucheza katika matope, lakini wewe hauwezi furahia katika matope, lakini nguruwe hiyo ni area yake. Kuna watu ambaye hata ukipigana na wao zaidi namna gani, wao unafikiria wanaumia, hawaumii. Kuna watu wanaitwa cybercrime. Cybercrime ni wale watu wako katika social media. Hawa watu hawatawahi choka kupigana na wewe, wataendelea kuongea kinyume chako. The more you respond, the more you get hurt. Vile ambavyo una respond, the more utaumia katika moyo wako. Waache wanaoenda waende, na unisikize kwa makini. Mawe hata uimwagilie maji, hakuna siku mawe itakuwa kubwa. Kama kamawe ni kadogo, hata ukamwagilia maji bado katakuwa kadogo. Kuna relationship utaendelea kusimwagilia maji na hazitawahi kuwa kubwa. Kuna mwanaume utaendelea kupembeleza na hata kumfulia nguo, lakini hakuna siku atakayeona. Ni wakati wa kumwambia Mungu aliyekuumba, niunganishe na watu wanaofaa, niunganishe na watu walio wangu. Maana kuna watu walio wako wazuri sana, lakini sio wako. Kuna watu ambaye ni warembo sana, lakini sio wako. Kuna watu ambaye wanapendeza sana, lakini sio wako. Msikilizaji wangu, Roho wa Bwana ananinenea leo nikusaidie kimaombi. Unaweza kuwa kuna matatizo ambayo unapitia, kuna shida ambazo unapitia, kuna taabu ambazo unapitia, hauwezi kuambia mtu. Chukua nambari yangu ya simu, naomba tu nipigie simu, hata kama sitachukua nitakata. Baadaye nitakupigia simu, nitakupa unabii na nitakuombea. Naomba pia niandikie message kama unaweza. Jamani, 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 hakuna siku mwewe zimewahi elewana na kunguru. Kunguru ni kunguru na mwewe ni mwewe na kuku ni kuku, zote ziko na mabawa, lakini zote zinakaa katika area yake. Kuna simba, kuna paka ya nyumbani na kuna paka ya msituni ambaye hauwezi kuifuga. Pia kuna sungura ya nyumbani na sungura ya msituni. Kuna watu ambaye hauwezi kuwafuga, na ndio maana Waswahili wakasema kunguru hafungiki, kunguru hauwezi kumfuga. Nisikishe kwa makini, Bwana ameniambia nikwambie, anakutumia watu walio wako, anakutumia watu watakao kupatia msaada, anakutumia mizizi. Mizizi haionekani, lakini inapatia huo mti, inaupatia maji. Mizizi inasafiri mbali, inaleta maji. Nimeomba katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, nimekuitishia mizizi katika destiny. Mahali unataka kwenda, sio matawi unahitaji, sio marafiki tu unahitaji. Unahitaji watu ambaye watakuwa mizizi, watu ambaye watasupply vitu nzuri, watu ambaye watasupply mambo mazuri. Ukitaka marafiki wakubwa, lazima uambie Mungu, nipatie kitu ambacho kitakachowasaidia ili waweze kunihitaji wakati wowote. Dunia haina haja na useless people. Dunia haina haja na kila mtu. Dunia iko na haja na watu ambaye wanaleta result katika maisha yake. Ninaomba Mungu aweze kukubariki na kitu ambacho mtu fulani anahitaji ili waweze kukutafuta. Chukua simu, nipigie simu, nipigie simu, nipigie simu. Piga Simu yako rika kosata, na ukiweza niandikia message fupi ya shida yako, na ukiweza ambatanisha na sadaka ndogo ambaye unaweza kuituma, naye Mungu wa mbinguni anakutumia Wasamaria wema. Nisikize kwa makini. Elisha alipata Gehazi, lakini Gehazi hakuwa mtu mzuri, lakini Elijah alimpata Elisha ambaye walitembea na yeye mguu kwa mguu. Bwana ameniambia anakuunganisha na watu wako. Yesu alipata Judas, lakini hakuwa mzuri, lakini aliwapata kina Petro, Yakobo na kina Yohana ambaye walisimama na ministry ya Yesu. Roho wa Bwana ananiambia hata kama utawaosha miguu namna gani, nguruwe ni nguruwe, wanafurahia wakicheza kwa matope. Kuna watu ambao ni nguruwe kwa maisha yako. Bwana anaondoa nguruwe. Nguruwe wataendelea kukupaka matope hata ukijifanya msafi namna gani. Wachana na hizo nguruwe zinapigana na wewe. Bwana anakuunganisha na watu wanaofaa, watu watakaokuwa msaada, watu watakaokuletea faida. Nimesema pokea hawa watu. Pata kina Naomi, pata kina Ruth katika jina la Yesu. Angalia kwa makini. Hana alipata mtoto mmoja. Hana alipata mtoto mmoja anaitwa Samueli. Mpaka leo hii tunamkumbuka Samueli kwa sababu ya mama yake ambaye aliitwa Hana, alikuwa muombaji. Na ingawaje walikuwa wameolewa ndoa moja pamoja na Penina, Penina alizaa watoto wengi lakini hakukumbukwa. Nisikize kwa makini, wazungu wanatoka Marekani kuja kuona ndovu pamoja na watoto wake, na ingawaje panya inazaa watoto wengi, lakini watu wa kuangalia panya hakuna. Na kuambia unang'ang'ana sana, lakini Mungu anakuinua. Chochote kimekufa lazima kitazaa. Mahindi ikikufa kwa mchanga lazima izae. Ninajua umefinyika, umefika mwisho, ni kufa unakufa, lakini uko karibu kuzaa matunda. Piga simu yako saa hii nikusaidie kimaombi. Andika message nikusaidie kimaombi. Nasema ya kwamba umekufa, chochote kimekufa kinafufuka. Yesu alikufa ndio akafufuka. Mahindi inaingia kwa mchanga inakufa ndio inazaa mahindi mingi. Ni kufa unakufa, umefika kona, lakini Bwana anakuinua tena. Bwana anafungua milango yako. Nimekuambia wanatoka Amerika kuja kuona ndovu, na ndovu ikizaa inazaa mtoto mmoja karibu miaka 10, inakaa kwa muda mrefu ikiwa katika delay, lakini muujiza unatokea. Delay is not denial, but also delay can decay. Delay can decay. Delay is not denial. Yani kuchelewa sio kukosa, lakini pia kuchelewa kinaweza nuka. Nimekuja kukwambia kama nabii ama kuhani ya kwamba chukua simu yako saa hii nipigie. Nasema nipigie simu yako sasa hivi. Nataka kuchukua simu za watu 20. Nataka kupanda kwa mlima kwa majina ya watu 20. Watu watakaopiga simu zao watu 20, nitawapatia unabii na ujumbe ambaye Mungu ananipatia. Nitawatabiria na niwaambie mambo yao. Nitawafungulishia anga zao. Nitalaani wale watu wanaokulaani. Nitakubariki na nitafungua milango. Wewe mambo yako yamekwama, wewe ndoa yako imekwama, piga, piga, piga simu yako, niandikie message na wewe utaona mkono wa Bwana. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rikakosatere baba ramambabababababababa rikekakakakakaka, waliofungwa kwa minyororo kama kina Stefano, waliofungwa katika jela kama wengine, ninatabiri ama ninatoa unabii, hiyo jela hiyo wakafunguliwe. Nasema hiyo minyororo ikafunguke, na ni katika jina la Yesu Kristo ninasema amina. Ngojea hapo, nataka nikuongeleshe katika nabii kupitia simu yangu, na utaona mkono wa Bwana. Amen.